Bwana, mambo vipi mtazamaji wa JMTZ Media? Mimi naitwa John Peter Laurent John Mchongo. Bwana JMTZ Media bwana, tunamiliki container, ili container ambalo limejaa vyuo, limesheheni vyuo na mafaili yao. Sasa leo tumekutana mimi na wewe, nataka nikushushie kwenye ili container, nataka tufungue chuo kimoja leo nikushushie ili uweze kufahamu zaidi. Yaweza kuwa ulikuwa unahangaika unataka taarifa za hiki chuo na hufahamu hiki chuo kinajishughulisha na kozi gani, kinatoa elimu za kozi gani, lakini pia ulikuwa ufahamu kichuo kinapatikana wapi. Bwana, baki na sisi JMTZ Media ili tukujuze zaidi. Bwana, sasa cha kushangaza kwanza, kichuo bwana kinamilikiwa na wizara nyeti kabisa ya serikali. Hii nikisema hivi namaanisha Wizara ya Fedha na Mipango, na nikishasema mipango najua unaelewa hiki kitakuwa ni chuo gani. Bwana, si kingine, hiki ni chuo cha mipango Dodoma. Yeah. Hiki chuo bwana kilianzishwa back in the days mwaka 1979. Kulikuwa na malengo makuu matatu ya kuanzishwa kichuo. Lengo la kwanza ilikuwa ni kutoa mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi kwa wanajamii. Lakini lengo la pili kwa tafiti za mipango ya maendeleo, hususan kutatua changamoto za umaskini. Yes, hilo lilikuwa ni lengo la pili. Lakini lengo la tatu na la mwisho ilikuwa kutoa ushauri elekezi kwenye masuala ya maendeleo ya jamii na miji. Bwana, hiyo ndo malengo makuu matatu ambayo yalisababisha kichuo kikaanzishwa. Bwana, sasa nataka nikupe address ya kichuo kilipo. Hiki chuo kipo Dodoma. Dodoma sehemu fulani inaitwa Miuji. Ukitoka pale Sabasaba kwenye daladala pale, kituo cha daladala kikubwa cha Dodoma, ukiulizia tu pale daladala zinazoenda mipango, yes, zipo kama zote pale unazipata pale, ni umbali wa kilomita kadhaa tu hivi, then unakuwa umefika kwenye hicho chuo. Bwana, sasa kitu kingine cha pekee kabisa ambacho nataka kukuambia, bwana, hiki chuo wakati kinaanzishwa kilianzishwa na kikiwa na wanafunzi 13, walimu 14. Back in the days hiyo naambiwa. Sasa saizi ulizie chuo kina idadi ya watu wangapi? Utashangaa. Bwana, mpaka sasa chuo kina takribani wanafunzi ambao wanakadiriwa kuwa ni 14,000. Yeah, na zaidi, 14,000 na zaidi. Hii ni branch ambayo tunaiongelea, main branch ambayo iko Dodoma, eneo hilo ambayo ni Miuji. Lakini pia kwenye kanda ya Ziwa, Mwanza, namaanisha hiki chuo kina takribani wanafunzi 5,000 na zaidi kwa sasa, kwa sababu ni branch ambayo imeanzishwa bado haijakuwa zaidi. Bwana, baki na mimi John P. Laurent John Mchongo nikushushie detail zaidi kuhusiana na kichuo. Yes, twende kwenye miundombinu. Bwana, kama ulishawahi kuona miundombinu ambayo ni inaweza kuwa ni sehemu ya utalii, ya basi hiki chuo ndo pekee. Hiki chuo kinaongoza kwenye swala la majengo. Bwana, kuna majengo pale amazing. Ya, kuna magorofa kadhaa pale, building, lecture room za kutosha. Ya, lakini mbali na majengo, hiki chuo bwana kinamiliki wafanyakazi, wa kutosha. Ni kama wanakadiriwa kuwa 295, yani 300 kasoro tu watano hivi. Ya, sasa kati ya hao watumishi nusu yake ni tuseme kama 150 na something hivi ni wahadhiri ambao ni wabobevu wa masuala ya maendeleo. Ya, sasa bwana, leo baki na mimi niendelee kukudondoshea hizi dondoo ambazo ulikuwa uzifahamu kuhusu chuo hiki. Sasa hiki chuo bwana kilipoanzishwa kulikuwa na kozi moja, lakini mpaka sasa chuo kina kozi 27. Na ukumbuke kwenye kozi hizi chuo kinatoa kozi kuanzia level ya certificate mpaka masters. Yeah, baki na mimi niendelee kukushushia hizi kozi. Lakini kabla tujaenda kwenye kozi bwana, nataka nikushushie dondoo. Wengi sana wanakuwa wanajiuliza, bwana, sasa nikisoma chuo hiki, nikisoma kozi hizi naenda wapi? Yani hawajui field area ambayo wanaweza kwenda kuapply au kuajiriwa kutokana na kusoma kozi ambazo zinafundishwa kwenye hiki chuo. Hiki chuo, ikumbuke hiki chuo kozi zote, kozi nyingi sana zinafanana, zote zimebase kwenye maendeleo ya miji na vijiji ya.